Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji, kama kawaida kipindi chetu huwa tunawafuata wale watu ambao mashuhuri kabisa au wanaharakati hapa nchini, watueleze harakati zao zinaendaje na vipi basi wanaweza kuendelea na harakati mpaka muda huu na changamoto zao na mambo mengi mengi mengi. Mimi naitwa Aisha Mpatila, ungana nami moja kwa moja. Leo tumemtembelea Amirat, atajitambulisha mwenyewe anaitwa nani na vipi katika harakati zake. Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Kuna mtazamaji hakufahamu kabisa, anataka kukujua, labda ungejitambulisha kwa ufupi.
Inshallah, kwa ufupi mie nafahamika kwa jina la Amirat Dawa.
Amirat Dawa. Tunapomzungumzia Amirat Dawa, kila mtu anafahamu kwamba ni kwenye mambo ya harakati fulani. Labda tuambie Amirat Dawa, labda harakati zako wewe zimejikita kwenye vitu gani?
Na kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uhai mpaka kufikia hapa leo, na pia nikisema Amirat Dawa, Amirat Dawa ni mtu ambaye anajishughulisha na kazi za kijamii. Kwa hiyo mimi nashughulika na kazi za kijamii. Nikisema kazi za kijamii ni kazi mbalimbali, hususani kusaidia wagonjwa, walemavu, kulea watoto yatima, pia kujenga madrasa, kuchimba visima, kujenga misikiti na mambo mengi mbalimbali yanayohusu jamii.
Labda ungetufahamisha mpaka sasa hivi kwenye harakati zako kuna watu wangapi umewasaidia, misikiti mingapi umejenga, au kuna yapi ambayo umeyafanya katika jamii kwa ufupi?
Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa kweli ni mambo mengi sana, kwani katika kazi hii mpaka leo 2021 hii tuseme na miaka 8 tangu mwaka 2003, 2013 niliingia katika kazi hii ya kijamii mpaka leo. Kwa kweli ni vitu vingi sana ambavyo vimefanyika, ambavyo ukisema uvielezee huwezi kuvimaliza, lakini kwa uchache tu tumejenga nyumba za mayatima ni zaidi ya nyumba 30, lakini pia tumechimba visima ni vingi pia sehemu mbalimbali, yani Tanzania na Zanzibar. Lakini pia tumesaidia mayatima, tumelea watoto yatima, yatima mmoja mmoja, yatima wa majumbani, lakini pia nina kituo cha malezi ya watoto yatima. Kwa hiyo ni kazi nyingi, wagonjwa mbalimbali tumewapeleka Muhimbili na sehemu mbalimbali, waliokuwa hawana miguu, yani ni walemavu wa miguu wamepata ajali, tumewanunulia miguu. Kwa kweli tumewasaidia watu wengi sana sana sana. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile nawashukuru wote ambao wananisapoti Amirat, kwa sababu Amirat Dawa si mimi kwamba natoa pesa mfukoni. Mimi ni kama sababu ya kumfikia yule mhitaji. Kwa hiyo mimi ninapomwona mtu ana tatizo, mimi namchukua na namweka katika jamii. Kwa hiyo jamii ile ndio inaweza inachangisha, kama ni sadaka kidogo kidogo, mwenye 10, mwenye 200, mwenye 500, 1000. Kwa hiyo tunafikia lengo. Kama ni mguu tunamnunulia, kama ni kisima tunachimba, kama ni madrasa tunajenga, kama ni msikiti tunajenga, na vile vile nyumba za mayatima tunajenga.
Shukrani sana, hizo ndio kazi ambazo Amirat Dawa anazifanya. Tukija kwako Amirat, umetuambia unasaidia watu mbalimbali. Labda wewe watu unaowasaidia wewe wanakuja moja kwa moja kwako ama unawatafuta, au kuna njia gani ambayo unawapata hawa watu mpaka unawasaidia?
Shukrani ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri. Mimi watu ninawasaidia, kuna hizo option zote wanapitia. Kuna wengine wanaokuja kwangu direct na kuna wengine ambao wanapata namba yangu ya simu katika mitandao ya kijamii, kwa sababu natumia hili hili jina Amirat Dawa Facebook, ukienda Instagram natumia jina hili hili. Kwa hiyo kuna wengine wanachukua namba zangu wananitafuta, lakini kuna wengine mimi mwenyewe binafsi napigiwa simu Na watu sehemu husika ninakwenda mimi mwenyewe, ninaenda kushuhudia, yani kuona. Kwa hiyo mimi ninawatafuta, naenda naambiwa labda kuna mgonjwa ama kuna mayatima kadhaa ama hili na hili. Kwa hiyo mimi mwenyewe natoka naenda, mfano Zanzibar. Zanzibar nimeenda mwaka jana kwenye mwezi wa 11. Kwa hiyo nilivyokuwa Zanzibar nimetembelea kaya zaidi ya 27 za mayatima. Kuna mayatima wapo 10 na kitu, wapo 9, wapo ngapi, wamefiliwa na wazee wao na hawana msaada kabisa, na wanaishi maisha hali duni, kwani mazingira wanaoishi yanasikitisha sana sana sana. Kwa hiyo ni familia na ni kaya nyingi ambazo nimeweza kuzitembelea mimi binafsi, lakini miongoni mwa kaya hizo nimejaliwa kujenga nyumba mpaka sasa hivi nyumba zaidi ya 3, na nimezikabidhi ndugu mtazamaji na mwandishi wa habari. Lakini pia nimejaliwa kuchimba visima kwa kutokana na mimi mwenyewe kwenda kufika na kuweza kuona matatizo husika kwa watu wenye mahitaji maalum kama mayatima na maskini.
Asante sana. Tumeona kwamba umefanya vitu vingi tena vizuri kabisa katika jamii yetu, na ndo tunaambiwa sisi Waislamu tusaidiane kwenye nyanja mbalimbali, na wewe Mungu amekujalia kuwa na moyo wa kusaidia ama kuwasaidia watu mbalimbali. Katika kila zuri kuna changamoto zake. Labda utuambie changamoto unazozipitia mpaka sasa hivi ni changamoto zipi?
Alhamdulillah. Hapo kwenye changamoto sasa. Kwa kweli kila kazi haikosi changamoto kama ulivyosema. Nadhani hata nyinyi katika kazi yenu hii ya uandishi wa habari, na nyinyi pia mna changamoto zenu. Kwa kweli kwa sisi watu ambao tunaitumikia jamii, changamoto zetu ni nyingi nyingi sana. Mimi nitazungumzia changamoto kama 2 au 3 kutokana na muda. Changamoto ya kwanza kabisa, sisi tunapata tabu sana kumfikia muhusika. Yaani mfano usafiri. Muhusika anakuita labda njoo niko sehemu fulani, huna nauli, huna nini, yani huna gari, huna kitu cha kukusaidia, na unaambiwa hali yake ni tabani, anaumwa. Kama kuna mtoto juzi nilienda kumsaidia Pemba, sehemu moja inaitwa Ziwani. Nilipigiwa simu naambiwa yule mtoto ana zaidi ya mwaka mzima yuko kitandani, kafiliwa na mama yake mzazi akiwa mdogo ana miaka 6. Kwa hiyo yeye akiwa kidato cha 3, huyo binti anaitwa Aisha akawa amepata tatizo la uti wa mgongo. Kwa hiyo akalala kitandani zaidi ya mwaka mzima. Mtoto yule akawa hana uwezo wa kufika hospitali kutokana na hali ngumu ya mzee wake. Babake mzazi bado yuko hai, lakini hana uwezo. Kwa kweli tulipata tabu sana kumfikia yule mtoto, hali yake ni lazima utamchukua, hawezi kutembea, hawezi kujisaidia kwa kitu chochote. Kwa kweli hizo ndio changamoto. Kwanza kabisa usafiri, yani kufika pahala husika kwa wale watu wenye mahitaji maalum. Kama hivyo nilivyosema kwa huyu mtoto Aisha ambaye mpaka leo naongea na wewe yupo Muhimbili, na asubuhi nilikuwa nimeenda kumtembelea. Changamoto ya pili kwa kazi zetu hizi ni jamii kwa ujumla. Pale tunapokuwa tumepata tatizo au tumemwona mtu katika kumsaidia, tumesema sisi, mimi kama Amirat Dawa na grupu langu kwa ujumla, si kwamba mimi pesa natoa mfukoni au sisi tunatoa. Sisi labda tukitoa ni kidogo kwa siku ile, labda tumeenda kumuona, tunaweza kuchangishana 10,000 10,000, 20, tukapata hata 200,000, tukanunua chakula, ama kama ni dawa ni mgonjwa tukamwachia dawa, lakini tunakuwa hatujamsaidia kitu kikubwa. Ili tumsaidie kwa lile hitajio lake, ni lazima tushirikiane na Waislamu sehemu mbalimbali ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, ndani ya Zanzibar, nje ya Zanzibar na nje ya nchi kwa ujumla. Kwa hiyo sasa tunapata changamoto sana tunapotuma ile clip kwa mfano. Tukisha tuma ile clip, labda tumemrekodi, tunamuuliza uko tayari, tunamrekodi, na tukishamrekodi tunamchukua kwa ajili ya kumtangaza kwenye magrupu mbalimbali ili watu waweze kusaidia. Inakuja changamoto labda watu na wenyewe Huwezi kusema amechoka kwa sababu huwezi kujua nafsi ya mtu, na kila mtu anatoa swadaka anaitolea nafsi yake. Unajua, ukinipa mimi swadaka hunipi mimi Amirat, unamtolea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unakuwa ushamaliza kabisa. Kwa hiyo mimi mwenyewe naifanyia nini ile swadaka? Kwa sababu umenipa swadaka hili, mfano ninunue chakula cha yatima, tayari wewe Mwenyezi Mungu aishakuandikia, umenikabidhi mimi. Kwa hiyo mimi sasa ambaye ninapokea ile swadaka natakiwa niifikishe sehemu husika. Nisipoifikisha zima ya kwangu, mimi ndo nakula moto wa jahannam. Kwa hiyo changamoto hiyo ya pili ndio kubwa zaidi, kwa sababu unapotangaza alafu watu wakawa hawana uwezo kwa wakati huo kumsaidia yule mtu, ile family ambapo ulienda kumtangaza au kumchukua video yule mtu, wanaona kama wewe labda umefanyaje, labda umechangisha, umechangiwa. Unaona, umechangiwa labda pesa, alafu labda umeshindwa kumhudumia ndugu yao, mgonjwa wao, labda umeshindwa kuwajengea nyumba, labda umeshindwa kuwasaidia kwa lile hitajio walilokuwa wanalitaka. Kumbe na wewe, yani sawa, mtu unatupa jiwe tu pahala, hujui kile unachokiponda ni kitu gani. Unapotoa clip hujui nani atapokeaje, atafanya pale, unabaki unamtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi huwa tunawapa faraja, tunawaambia jamani, sisi kweli mmetuita, mnahisi sisi tunatoa misaada kwa sababu sisi ndio mnatuona, lakini nyuma yetu tuna Waislamu wapenda kheri vile vile, na sio Waislamu wao ndio sisi wanatuweka tuwe hapa, wao ndio wanatufanya mimi niitwe Amirat, sababu pasipo wao mimi nisingeweza kufanya mambo yote makubwa haya ambayo nimeweza kuyafanya. Kwa hiyo sasa unakuta ile familia inajisikia vibaya. Hiyo ndio changamoto kwamba yani mnatangaza kitu alafu mnakosa msaada. Lakini changamoto nyingine inakuja kwa tayari umemtangaza mtu, lakini yule mtu imagine kaja kakwambia anataka, ana shida na nyumba, na ukimwangalia kweli anaishi katika gofu tu na kapewa sila kwake. Wewe utahangaika, utatangaza jamani, mwenye 100, mwenye 1000. Ndio tunafanya hivi kwenye mitandao, watu hadi washatuchoka wakiona matangazo yetu, jamani tumsaidie. Unapata, unanunua kiwanja. Ukishanunua hicho kiwanja, baadaye unamwanzishia ujenzi, unaanza jamani, jiwe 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 jiwe, jamani, kokoto kokoto, tofari. Wallahi hadi inafikia hatua nyumba inafanya inasimama na inakamilika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini sasa unapomjengea mtu nyumba, mfano ukawa umemjengea nyumba labda hata ikasimamia milioni 20 au 15 tuseme mathalan, yule mtu unapomkabidhi ile nyumba, huku nyuma yanaanza majadiliano kwa family ile ambayo ilimzunguka yule mtu ambaye alikuwa na shida, analia, na ukimwona kweli anahitaji, ana uhitaji maalum, wanaanza subhanallah, hivi huyu katujengea nyumba ya milioni 20 mathalan, je, yeye kabaki na kiasi gani? Kwa hiyo pale panaanza kuandaliwa nini? Fitna. Yule anachangisha pesa, nyumba ya milioni 20 anapata milioni 30, alafu anajenga nyumba ya milioni 20 au nyumba ya milioni 15, wanasema anachangisha milioni 20, anajenga nyumba ya milioni 15, milioni 5 anafanyaje? Anatumia. Sasa je, haya yote yana uhakika? Kwa hiyo ni zana ambazo zinaingia katika vichwa vya wale watu ambao tunawasaidia. Nitatolea mfano mmoja. Hivi karibuni kuna ndugu yangu ambaye nimesema nakaribia mwaka nimeitwa Pemba. Huyo dada anaitwa Salma Abdallah, ni mwalimu. Kaniita zaidi ya mwaka mzima. Kaniita zaidi ya mwaka mzima, nilikuwa sijaja mimi, sijaja Pemba wala Zanzibar. Lakini ilifikia hatua akawa anaongea kwa huzuni sana. Kwa kweli na mimi nilimhurumia sana. Nikahisi anawahurumia ndugu zake Waislamu ambao wenye uhitaji maalum. Mwisho wa siku mimi nikaenda Pemba. Ndio chanzo. Nikwambia na mwaka na nimejenga zaidi ya nyumba 3 na madrasa pia, unaona visima. Kwa hiyo sasa baada ya kuwa nimeenda kule, Pemba na tukatembelea family mbalimbali ambazo tumesema zilikuwa zina uhitaji maalumu zaidi ya 27 ambao ni mayatima na nini, lakini familia moja miongoni mwa familia hizo 27 ilikuwa familia ya mama mmoja anaitwa Sharifa Ali Mwalimu. Mama huyu yuko Pemba Tumbe, ndipo ambapo alikuwa ameolewa na mume wake. Kwa kweli, subhanallah, la ilaha illallah. Katika familia ambazo mimi nimetembelea miaka 8 sasa na kusaidia, familia hii ndiyo imenipa historia katika familia zote. Huyu Sharifa Ali Mwalimu, baada ya kuwa tumemfikia, huyu mama alituambia ana madeni ameachiwa na marehemu mume wake zaidi ya shilingi milioni 100 na something. Kwa kweli sote tulikuwa tunalia tu, na akatuambia benki time yoyote wanakuja kuuza hii nyumba, mimi nitakwenda wapi? Analia na sisi anatuliza yule mama kama kina mama na ni wazazi. Tukasema pole, tukachukua habari yake vile alivyotuambia, sisi hatuongezi hatupunguzi. Nilivyorudi nyumbani, kilichofanyika tukaitengeneza ile klipu haraka, kwa sababu miongoni mwa watu wale 27 au familia 27 28 tuliona yeye anahitaji msaada wa haraka. Lakini ile siku tu sisi ambapo tunaitoa ile klipu tunaitengeneza, alhamdulillah, nikitoa klipu watu wengi wanakuwa wanaziona. Kwa hiyo tulivyotuma tu ile klipu, simu, wallahi nilipata simu hizo, simu, mnaendaje kumrekodi mtu tajiri, mtu ana mauwezo, marehemu amefariki, amemwacha na nyumba, amemwacha na magodauni, amemwacha na maduka ya jumla, nyinyi mnaenda kumrekodi, na nyinyi mnamrekodi huyo mama ni tapeli, ni muongo, na nyinyi mmeingia kwenye utapeli. Tulikuwa tunaona mnafanya kazi za kheri, kumbe nyinyi na nyinyi mmo kwenye masuala ya utapeli. Subhanallah. Tukasema jambo hili kwa nini? Muda huo huo tena tukapigiwa simu na mbunge wa Tumbe, anaitwa Amri na nani vile jina la mbele nimelisahau. Mbunge wa Tumbe naye akasema, wewe umeenda kurekodi, umemrekodi huyo, unamjua huyo mama kaachiwa mali, duka limejaa na pesa tele na nyumba na magodauni. Mambo yakawa mengi. Mbunge hakuishia hapo kwangu, akaandika ma voice ma message mengi akatuma dunia nzima. Unajua mambo ya WhatsApp haya, ukinitumia mimi tu tayari kila mtu kaisha pata. Mbunge akasema, mimi mbunge wa Tumbe, huyu ni mwananchi wangu, haya yote ambayo amemrekodi na amelia mbele ya kamera na watu ni uongo, ni utapeli, hana hayo madeni. Deni analodaiwa ni shilingi milioni 35 tu marehemu, ambalo liko benki. Haya mengine ni uongo. Kwa hiyo mimi naomba asisaidiwe. Mbunge akasema, nasema mimi kama mbunge. Akasambaza clip hizo pote, akapata hizo voice message. Kwa hiyo sisi ikatupa ugumu, jambo likawa gumu, jambo likawa zito. Sasa tukasema tutamsaidiaje huyu? Ukimfuata yeye, hebu tuambie ukweli kuhusu hili. Mbona hata mbunge wako amesema, na yeye ni mbunge wako, yuko katika jimbo lenu. Yes, anakufahamu uzuri. Yeye anasemaje? Anasema, unanizulia mimi. Mimi marehemu anadaiwa milioni 100, sio na 50, sio na ngapi. Mimi sijui nini na nini nini. Anavolia, tukawa tunamwamini, tukasema sasa sisi tutakusaidiaje? Kwanza hapo kabla sijaendelea, mimi nimtake msamaha kwa dhati kabisa ya moyo wangu mbunge wa Tumbe huyu Amuri, kwa sababu yeye alianza kunipigia mimi kunipa hizi taarifa, lakini mimi sikuamini kutokana na kile kilio na ule muonekano wa yule mama aliyokuwa anatuonesha pale mbele yetu. Kwa hiyo mimi namuomba msamaha popote alipo mbunge wa Tumbe ambaye ni Amur, jina la mbele nimelisahau kidogo. Namuomba msamaha sana sana, anisame kwa kutomwamini Kwa wakati ule, lakini kwa leo nakili mbele ya kamera kwamba yule mama, yale yote yaliyosemwa na mbunge, yaliyosemwa na wananchi kwenye mitandao, mavoisi yalikuwa yanatembea, wanashuhudia kwamba yule mama ni muongo na nitapeli. Leo nathibitisha kwamba ni tapeli Sharifa Ali Mwalimu na ni muongo, kwamba alitudanganya hata sisi tulipomfikia. Baada ya kuwa kazi ya ile imepatikana, mimi nilimchukua nikamwambia, sasa Sharifa, watu walishastopishwa wasichange wala wasitoe, na ushahidi ninao hata hapa, mkitaka nitawapa wote. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Nikamwambia sasa hapa kinachotakiwa, tafuta line mpya, watu watakaopiga simu ambao hawajui jambo hili, kazi yako, mimi nitawapa namba yako, alafu wakikupigia wewe ongea nao, ueleze ukweli, wewe unaofanyaje, unaojua. Mimi kwa sasa hivi sitaki kushughulika kwa jambo lolote. Kwa hiyo wewe jaribu kuelezea vile unavyojua kwa kila atakaye kupigia, angalau tuchangie, tukusanye, tuweze kupata nini? Tuweze kupata pesa tununue kiwanja. Na kweli ikawa vile, watu wakawa wanampigia simu, watu wakimpigia simu Sharifa akawa anapata 200 mia ngapi, na mimi nikibahatika nikatumiwa na watu 500,000 hizi nishampelekea zaidi ya mara mbili ngapi. Kwa hiyo ile pesa na pesa zingine zilipatikana, nikawa nimemnunulia nguo za sikukuu yeye na watoto wake, na nikamkabidhi mkononi tena 500,000, nikaja tena nikampelekea 500,000, nikaja nikampelekea 400,000. Kwa hiyo zile pesa nikamwambia usizitumie vibaya, zihifadhi vizuri, zifike pesa tununue nini? Kiwanja Zanzibar, utoke Pemba, kwa sababu tayari hapa Pemba watu hawakuelewi. Akakubali. Kweli watu wakaanza kutoa swadaka zile hadi ikafika shilingi milioni 4 kama na 500,000. Ile pesa akaichukua akampelekea ndugu yangu mmoja anaitwa Salma. Yule Salma aliyenipeleka kwake sasa ni mwalimu. Akampelekea ile milioni 4, alivyompelekea yule Salma akanirushia ile pesa. Mimi siku mbili natafuta kiwanja Zanzibar cha kumnunulia. Kienda huku naambiwa milioni 7, kienda huku naambiwa milioni 4, milioni 8, huku milioni 10, huku ngapi. Tukahangaika mpaka tukapata kiwanja cha milioni 4. Tulivyopata kile kiwanja tukawa tumekinunua. Tulivyokinunua sasa tukasemaje, tutajengaje? Utaanzaje kumtangaza mtu tayari ambaye jamii nzima imeshamuona yeye ni tapeli, ni muongo na wanamsema ni tajiri, lakini mbele yetu sisi anatuambia hana kitu. Nikasema sasa huyu itabidi mimi nimuombee msaada kwa watu wangu baki, yani simtangaze kwenye nini, kwenye mitandao. Wallahi ndio nilifanya hivyo. Nilivyonunua tu kile kiwanja, nikamwambia Sharifa, niletee watoto yatima, watoto wako tu wewe usihusike. Akaniletea watoto yatima 6. Wale watoto yatima alivyowaleta, alikaa wiki nzima kwangu kama siku 7. Wale watoto nikawapeleka pale eneo la tukio. Nikamwambia, jamani, ndugu Waislamu, hawa ni watoto yatima, tunahitaji tuwajengee nini? Nyumba. Na hiki ndio kiwanja. Kwa hiyo tunaomba na yani hiyo natengeneza rekodi kwa ajili ya kuambia watu wangu, yani private, kama mfano wewe nakufahamu. Yani sitaki kuweka kwenye mitandao, naogopa tena wataanza kutukana. Basi tukafanya rekodi ile ya kwanza, nikawatumia watu wangu kama wawili watatu, hawakufika hata watano. Nikaambia jamani, jambo ni hili, tunataka tumsaidie huyu mama abebe watoto wake kule Pemba, aje aishi wapi? Unguja. Watu wakaitika, wakaanza kuchangishana kidogo kidogo, wakatuma, nikawapa kabisa, nikamwambia fundi, piga hesabu, quotation nipe yote ya nyumba nzima. Akanipa, lakini nipe kwa awamu, nipe awamu ya kwanza msingi mpaka nini, msingi mpaka boma kufikia kuwezeka. Hesabu ya pili itoke kwenye kuwezeka, ianzie pale kwenye kuwezeka. Ikishamaliza kuwezeka, hesabu ya tatu ije kwenye finishing, yani lipu, plaster, floor, tiles. Wakawa wamesema wenyewe tufanye labda na tiles kama tutajaliwa kupata pesa, na milango na madirisha, kila kitu.
Akasema sawa. Sasa wakati naijenga ile nyumba, vile nawaambia simtangazii mtu, siweki status kwangu, sifanyi nini, niko kimya. Nyumba imekaribia, imeshamaliza kufungwa mkanda, yani kufungwa renta. Nishapandisha kozi za juu. Nataka kuwezeka sasa. Wale watu niliokuwa nashirikiana nao wako nje ya nchi, ambao ni mmoja anaitwa Warda ambaye ni mkewe Nasor wa grupu linaitwa Tuelekezane Peponi. Mwingine anaitwa Sada Kend na yeye yuko huko, na huyo Nasor ambayo ni mume wao, lakini yeye hakuwepo. Zaidi tulikuwa tunashirikiana watu sisi watatu, huyu Warda na Saada na mimi, tunakimbizana hao katika kuijenga nyumba. Sasa ilifikia hatua mimi nilikuwa Pemba, nilikuwa Chake Chake najenga nyumba ya mayatima, lakini katika ile nyumba nilikuwa najenga na yenyewe sikuwahi kuitangaza, lakini alhamdulillah nilipata yenyewe msaada. Mtu tu alijitolea pesa, nataka kufanya sadaka, akanambia wapi. Nikakumbuka kuna mama mmoja katika zile familia tulizozitembelea ana mayatima 8, ndio nikawa namjengea ile nini nyumba. Sasa nikiwa katika finishing, nishamaliza kila kitu ndani ya mwezi mmoja, huyu akaanza kulalamika, nasikia kwa nini mtu mwingine anajengewa nyumba na inasikia inaisha, yeye nyumba yake haijafanyaje, haijamaliziwa. Akashindwa hata kuniuliza mimi, yeye akaanza kulalamika pembeni. Akanipigia simu akanambia, oh, naomba ile karatasi unayo? Kaambia karatasi gani? Ile ulionunulia kile kiwanja. Nikaambia ipo. Iko wapi? Nikaambia ipo Unguja. Oh, nilikuwa naitaka. Oh, nilipigiwa simu sijui na wale wenzio wale kina nani wale, ananiuliza. Nikamwambia Warda, watuelekezane Peponi group. Huyo huyo na nani? Akaniambia oh, Nasoro mume wake. Nikamwambia amefanyaje? Oh, Nasoro mume wake amesema hiyo nyumba anataka kuichukua. Yeye ataijenga pale mlipofikia pale pa kuwezeka paka finishing paka kila kitu. Nikasema alhamdulillah, nikainua mikono. Tena siku hiyo ilikuwa magharibi, ilikuwa na ndugu yangu yule, tumeweza kuswali, tumekaa tu pale nje, ananipigia simu na maelezo yake yote ninayo, niliyarekodi. Nikamwambia bora jambo la kheri. Akaniambia sasa naitaka, nikamwambia hivi, mimi siku mbili tatu nitamaliza hapa, hata wiki haiishi, nitakabidhi nyumba. Nikishamaliza kuikabidhi hii nyumba, wewe nitaenda mimi Unguja, wewe kwangu si unapajua? Nikamwambia basi utakuja ufanyaje? Uchukue. Na bati zipo nishanunua. Ina maana kasolo ilikuwa ni mabao, zile mbao tu za kufungia nini ili uweke mabati. Akasema basi sawa. Mimi nimekaa pale. Kesho yake tena napigiwa simu na wale sasa wa Omani wale, huyo Warda mkewe Nasoro na huyo nani, huyo Sada. Sasa vipi? Mbona hujampa hiyo karatasi? Sisi tumeshakwambia, tumeshapata mfadhili Nasoro. Nasoro unamjua mume Warda watuelekezane Peponi. Amesema mumeo anataka ichukue hiyo nyumba. Alafu akishaichukua aweke na bango la Tuelekezane Peponi, wakimaliza kuijenga wao waitangaze kama grupu la Tuelekezane Peponi wamefanyaje? Wamejenga. Nikamwambia sawa, lakini mimi niko wapi? Niko Pemba na project ya watu. Sasa wewe paka kama project utamaliza lini? Nikamwambia nitamaliza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini hizi siku mbili tatu nitamaliza. Kwa hiyo kama anaitaka mimi nitakuja niwape hiyo nini? Hiyo karatasi, hakuna tatizo. Kesho yake napigiwa simu, mbona nyumba ile inavunjwa? Kasema nyumba gani? Si ile unaojengea mayatima. Nikasema inavunjwa na nani? Nikaambiwa kuna watu wako wanavunja ile nyumba. Subhanallah, kwa kweli nikasikitika sana. Nikamtuma mtu, nikamwambia hebu nenda kahakikishe jambo hili. Akaenda yule mtu nilomtuma akanirekodi kweli. Akakuta nyumba inavunjwa, nyumba iliyofika mwisho inavunjwa, yani kama self ile inatolewa, ile chumba cha self, ile choo kinatolewa, alafu inavutwa kwa nyuma, yani inatengenezwa kama viukuta mchomoko mchomoko ili ionekane haikuwa, yani haikuwa ile ndio ijenga mimi, yani ionekane ile lamani ni nyingine.
Nilivyotumia ile video nilitetemeka. Nikasema sasa nafanyaje? Huku sasa na kazi ya watu. Na yenyewe imebakiza siku mbili nishafanya na mwaliko, matangazo yashapita, wageni, maana mgeni wa ufunguzi alikuwa mbunge wa Wawi. Unaona? Tusha kila kitu, walikuwa huku kwenye vikao Zanzibar, wakatoka wakaja kule. Nikasema mimi sitaonekana muongo. Nikasema hapana, ngoja nifanye nini? Subira. Nimalize kukabidhi nyumba ya Chake. Nikimaliza halafu inshallah nitaenda nifuatilie jambo hili nione. Mara nikapigiwa simu. Bado hapo, yani kila dakika sasa vitu vinatembea. Oh, ile karatasi kwanza umeandika neno wakfu. Kwa nini unaandika neno wakfu wakati pesa zilizonunua hicho kiwanja alizitoa yeye mwenyewe huyo Sharifa? Nikamwambia alizitoa Sharifa, zilitoka wapi? Si zilitoka kwa Waislamu ambao tuliwatangazia kwamba tuwajengee mayatima na waliomba pale kwenye eneo, na video ipo ndugu watazamaji na waandishi wa habari. Ile pesa ilichangwa na Waislamu kidogo kidogo wanatuma, ndio tukanunua nini kiwanja. Wakasema nisipolitoa neno wakfu mimi nitaenda jela. Nikamwambia, kwa sababu niliwapigia picha kwenye simu, nikamwambia karatasi hii hapo, na picha yule dada nilimuomba akawa amenitumia ile picha. Umefahamu? Sasa wakanambia hili neno wakfu ndio tatizo. Ukilitoa hili neno wakfu, kwa hiyo patakuwa hakuna tatizo lingine. Na mimi nikasema hivi, mimi hilo neno sifanyeje? Sitoi, ila karatasi nitaileta nifanyeje? Nikabidhi. Sikapatikana mfadhili wa moja kwa moja. Imepita siku hiyo, siku inayofuata imebakiza kama siku moja kukabidhi nyumba, siku ya Ijumaa, Jumamosi ndio tunakabidhi nyumba pale Chake. Ndio nikapata taarifa ya huyu mtoto mgonjwa. Nilipopata taarifa ya mgonjwa huyu Asha huko Ziwani Pemba. Hiyo Jumamosi nikakabidhi nyumba asubuhi, ilikuwa mpaka saa 6. Baada ya kutoka pale mimi moja kwa moja nikapanda ndege na yule mtoto, kwa sababu yule mtoto hawezi kukaa kwa muda mrefu, hawezi kukaa kwa hali yake, maana choo, mkojo vinatoka, hahisi chochote kutokana na maradhi yake. Huyo binti ana miaka sasa 20. Sasa nikaja naye mpaka Muhimbili. Tumefika Muhimbili tukapokea, akalazwa pale, si Mwaisela, si ndio panaitwaje, akapewa kitanda. Alivyolazwa tumeanza matibabu, vipimo, kipimo kingine akaambiwa kipimo kingine mpaka Afrika Kusini. Kwa hiyo vikao vimechukuliwa vipimo vikaenda mpaka Afrika Kusini. Yaani mpaka sasa tunasubiri majibu hayajaja, lakini anaendelea katika matibabu mengine. Wakati niko hospitali tu nikapigiwa simu, wapi unahitajika, umeshtakiwa, unataka kudhulumu nyumba ya yatima. Nikauliza, nataka kudhulumu nyumba? Nyumba ipi? Unguja. Wapi? Mbuzini. Alafu wakanambia umeng'ang'ania walka mulkia. Nikamwambia mimi sina mulkia, mimi na karatasi tu ya manunuzi, kile kiwanja hakijapimwa, hakijapewa hati miliki, na sijaking'ang'ania. Nimewaambia nikija nitawapa, lakini mbona wamefika huko? Basi unahitajika kesho ufike hapa. Kweli nikaondoka kesho yake, nikaitika wito, si serikali imeniita, siwezi kukataa. Nilivyoenda nafika, kaja maskari wakubwa wakubwa na nyota nyingi. Pale tukakaa watu hivi katika kama shura, karibia watu 10 na kitu. Oh, unashtakiwa wewe umemnyima huyu, unamjua? Nikamwambia namjua. Nani? Sharifa. Nani? Mama wa mayatima. Unamjuaje? Nikamwambia sisi, mimi namjengea nyumba, namsimamia katika kumjengea mayatima wake, sio yeye, najengea watoto. Akasema sawa, haya, hiyo karatasi iko wapi? Mwenyewe anaitaka. Nikamwambia karatasi ipo. Iko wapi? Nikamwambia nao mwanasheria. Si kweli karatasi hakuwa nao mwanasheria, karatasi nilikuwa nayo mimi, lakini nikasema tu mwanasheria niambia usiwape, Bila kuwa na mtu maalumu ushahidi. Yeye alikuwa mahakamani kwa sababu ni mwanasheria wa serikali. Kwa hiyo akaniambia subiri mpaka mimi nije. Kwa hiyo nikamwambia ile karatasi anayo mwanasheria. Wakaniambia sasa nataka kuinuka tu hata kutoka kwenda chooni. Naambia huyu yuko chini ya ulinzi huyu. Yuko chini ya ulinzi. Karatasi jamani, kwa nimeiba? Shida ni karatasi, karatasi itakuja. Kwa hiyo nisiende hata chooni. Kwa kweli inauma sana ndugu watazamaji, sana. Pindi mtu unaangalia, hebu fikiria kutoka Kigoma hadi Pemba ni gharama kiasi gani, na mtu hajakuchangia hata nauli. Na isitoshe unakaa kule unakula, unalala, unafanya kila kitu kwa ajili yake. Si tulikuwa tunafanya kwa ajili ya watoto yatima, lakini yeye dunia ikawa imempeleka vibaya. Na hatukujua dhamira ya moyo wake. Laiti tungejua mwanzo tu kipindi kelele, wananchi, watumbe, wabunge wanalisimamia hili, wanalikataza, na sisi tungekaa nini pembeni, tungemwacha mkono. Lakini si tu ile huruma zetu zile, sisi ndio zilituponza kwa kweli. Kwa hiyo changamoto ya huyo Bibi Sharifa ni kubwa sana sana sana. Baada ya hapo sasa nikaambiwa kesho utairudisha hiyo karatasi. Mimi kesho yake nikaileta, nikamchukua mwanasheria akaenda akadraft naye makaratasi yake anayajua ya makabidhiano, ambayo karatasi moja ya makabidhiano hii hapa. Hizi hapa. Kwa hiyo nikawa nimefanyaje? Nikawa nimeipeleka karatasi, nikawa nimemkabidhi huyo Sharifa. Naweza mtasoma, mtapitia. Nikawa nimemkabidhi nyumba, kwamba mimi nimemkabidhi hii nyumba Bi Sharifa Ali Mwalimu kwa ajili ya watoto yatima, na mimi kama wakfu, na mimi sihusiki na kitu chochote tena kitakachoendelea katika ule ujenzi wa ile nyumba. Lakini bado wakasema mbona hapa tena pameandikwa wakfu? Sisi tunataka ili neno wakfu liondolewe. Tukasema jamani, haya masuala si tumeshamaliza. Tutakwenda kumwambia ni Mwenyezi Mungu pindi tutakapotoa hili neno wakfu. Wakfu ni kitu ambacho ni hakiruhusiki kuuzwa. Ni mali ya watoto yatima. Mama utakaa paka kufa, hakuna atakaye kutoa. Na watoto utawaacha katika hali nzuri, hata wao kwa wao hawawezi kugombania kwamba wagombane kwa ajili ya mali tuuze tugawane hii nyumba. Hapana, Waislamu wamejenga kwa ajili ya kuwasaidia watoto yatima. Lakini mimi nilivyokataa pale, akawa kuna dada mmoja yuko Pemba, huyo nakwambia Salma alinipeleka Pemba mimi sasa yeye kuona hiyo family. Alipigiwa simu kabla, usije kumtolea ushahidi huyo. Mimi sasa huyo mtu wa bara, huyo mtu wa bara, watu wa bara wale hawana imani. Wakati huo sasa sina tena imani. Ukiangalia mazuri mangapi nimeyafanya, sina imani. Nimejenga nyumba ngapi za mayatima, nimeftarisha mimi. Nadhani mliona ndugu watazamaji kwenye taarifa za habari, mgeni rasmi alikuwa mheshimiwa mkuu wa mkoa Ayubu. Nimeftarisha watoto yatima walikuwa 1000, lakini walikuja zaidi ya 1500. Kwa hiyo hata ile iftari tulikuwa tumeandaa magari haikutosha, ikabidi kesho yake tuolozeshe wale ambao hawakupata, na ushahidi upo, tukawafata kule kijijini kwao katika shehia zao, tukaenda kuwagawia iftari nyingine. Huyo ambaye anasemwa ni nini? Ni mtu wa bara. Mbona rais wetu ni mtu wa Zanzibar? Si Mzanzibari? Mbona rais wetu sisi tunampenda? Ni rais wetu na anatuongoza vyema. Kama na sisi tungesema kwamba ni Mzanzibari, tutafika? Hapana. Sisi wa Tanzania, wa Zanzibari, wa nini, wa sisi ndio wa Tanzania, sote ni kitu kimoja. Kwa hiyo baada ya kuwa yule dada amekuja kunitolea ushahidi yule kutoka Pemba, alivyofika tu wakamuona kanitolea ushahidi kwamba mimi ndio nilimuita huyu, na hakuna ubatilifu wowote uliofanyika. Yule dada akawekwa ndani, akaenda kushtakiwa. Wallahi wa billahi, na hapa kwa jina la Allah, akaenda kushtakiwa, akaandikiwa shilingi milioni 8. Yule Sharifa anasema mimi nilimkabidhi huyu Salma milioni 8 kwenye daftari polisi bububu lipo lile.
Kwa kweli inasikitisha sana, inahuzunisha sana watu ambao mnajitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mnatoa kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, mnajitoa kwa ajili ya kuwastiri watoto yatima na wale mayatima zaidi wenye uhitaji maalum. Lakini wale wazazi ambao ni warembo, wanaipenda dunia, wanafanya vitu vingi kwa ajili ya kuwakosesha haki hawa mayatima. Alivyoshtakiwa ni mwenzangu. Bado kesi yangu mimi ipo, nimeshakabidhi hizi, lakini wananiambia hizi hazijakamilika mpaka tutoe nini? Tutoe wakfu. Akashtakiwa yule kwamba alipewa milioni 8. Na mimi nikaenda kusikiliza. Vile nilivyoenda kusikiliza kesi yake, tumefika pale mashtaka nini, wakasema mimi sikupewa, mimi nilipewa milioni 4 na pesa nilopewa ni Waislamu walichanga na zingine tulikuwa tunampelekea huyu bibi na tulikuwa tunamrekodi na video zipo wakati tunamrekodi zile pesa tunamkabidhi 500,000 zile 4 ngapi. Lakini sijapewa milioni 8, ni 4. Allah shahidi. Akasema hamna kingine, mtu kaisha sema Allah shahidi. Na ni muumini mzuri wa Mwenyezi Mungu, ana hofu. Akasema, akaulizwa yule dada yule, je, ni kweli? Basi labda tufanye kikubwa tu. Labda tufanye kikubwa. Labda hiyo pesa mimi ndio nilitoa, labda ilikuwa hiyo hiyo. Akaambia hapana, muogope nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mpaka leo mimi naongea na nyie, kesi iko wapi? Iko polisi, kituo cha Bububu. Lakini mbaya zaidi, baada ya kuwa yameshajulikana haya mambo tumeanza kupelekwa polisi, tumeshtakiwa, ilikuja kujulikana wale watoto walioandikishwa pale sio wa marehemu yule tulienda kumrekodi. Kwa hiyo katika wale wamo watoto watatu ndio watu wa Tumbe waliwagundua kwamba hawa ni watoto wa marehemu, lakini kuna watatu hawakuandikwa tena. Wale watatu hawana baba na mama. Baba yao ndio yule alifariki, lakini huyu alikuwa na mke mwenzie, na mke mwenzie akafa, akabaki peke yake kwenye ile nyumba. Kwa hiyo kuna wale mayatima wawili hawana baba na mama, na yatima mwingine mmoja hawakuwekwa katika nini, hesabu hii ya mayatima ambao sita tulikuwa tunawajengea ile nyumba. Na hawa mayatima wawili ambao hawana baba na mama, video nao hapa ya siku ya mwanzo wanaomba kujengewa, ndio waliokuwa wanaomba Waislamu wawachangie, tunaomba mtusaidie, sisi hatuna baba na mama, hatuna wazazi. Lakini leo wametolewa kwenye hii karatasi, ukienda kuisoma majina yao hawapo wale watoto. Kwa hiyo kinachofanyika hapa, kinachotengenezwa ni dhulma kwa watoto yatima, ambacho sisi tulikuwa tunakikataa. Na tulikuwa tumesikia tutoe neno wakfu, nyumba inataka pale pauzwe, pakishauzwa wenyewe wafanye mambo yao mengine wanayo yahitaji. Kwa hiyo ukienda ikatokea tena huyu Sharifa wakati wa kadhia yake sasa, akatokea mtu mmoja anaitwa Abdul Kadir Yahzami, yuko Omani, mnamjua nadhani kwenye mitandao ukiangalia unaweza kumuona. Anasaidia sana Yemen, wapi nchini, misikiti anajenga sana visima, hodari mashallah, Mwenyezi Mungu amzidishie katika heri zake. Akampelekea shilingi 300,000 ya chakula ile siku tukaiona ile klipu. Lakini kumbe hawa hawa huyu Warda na Nasoro na Sada wakashirikiana na Sharifa kumchafua huyu Abdulkadir. Kama uliona huyo dada huyo Sharifa alitoa maneno machafu kumtukana Abdulkadir kwamba umeniletea hii 300,000 yako, sina shida nayo, naitupilia mbali. Anasema unaitupilia mbali 300,000 wakati wewe ulikuwa unalia huna hata muhogo, unasema huna hata chai, leo unapewa 300,000 unasema unaitupilia mbali. Kumbe huyu Warda na huyo Saada Kendi wa Omani na Nasoro, ambaye huyo Nasoro ni mme wa Warda wa grupu la Tuwekezane Peponi, nao wana kazi kama hizi zetu, ni mashughuli mashallah. Kwa hiyo yule Warda na Sada wakawa wanashirikiana kumtukana nani? Kumtukana Abdulkadri Jahzami ambaye yeye yuko Omani na yeye anafanya kazi kama zao. Na ukifuatilia tena, kumbe huyu na huyu ni mtu na ndugu yake, ni mtu na shemeji yake. Huyu Warda kaolewa na mdogo au kaka mtu wa Abdulkadri Jahzami. Kwa hiyo alichokuwa nakifanya Sharifa, akawa anatengenezewa hadi klipu zinatumwa kwa nani? Kwa Sharifa.
Sharifa azisambaze kwamba Abdulkadir ni mtu mbaya, Abdulkadir mzalilishe, rudishe hiyo pesa yake, mwambie naitupa. Kwa hiyo yote hayo yalikuwa yanatengezwa na familia ile ya kina Warda na huyo nani, huyo Saada. Kwa kweli ni changamoto nyingi, lakini mwisho kwa kumalizia katika hizi changamoto, niko hapa hapa kwa Sharifa, siwezi kusemea pahala pengine, na ndio kwa sababu tu umeniuliza, sikutaka, kwa sababu jambo hili lina maelezo marefu na ni mengi. Huyu Warda kama nilivyotanguliza mwanzo na huyu Saada Kendi ndio tulikuwa tunashirikiana nao mimi kujenga ile nyumba ya Sharifa kwa siri, tukaambiana watu wasijue. Lakini hawa hawa ndio ambao waliitaka tena ile nyumba waitoe katika mikono yangu, kwa sababu mimi nikifungua sitasema ile mambo sijui umaarufu sijui vitu gani, Amirat nimejenga, kwa hiyo nitapata umaarufu. Kwa hiyo wakaitaka ile nyumba waitoe katika mikono yangu, waiweke katika grupu lao la Tuelekezane Peponi, waitoe katika grupu la Amirat Dawa. Umefahamu? Basi kwa hiyo mimi wakati nachelewa chelewa kule Pemba kukabidhi ile nyumba ili nije nikabidhi yale makaratasi niwakabidhi watu Tuelekezane Peponi ambao ni kina Warda. Kumbe huku wakati nyumba inavunjwa wakaandaa kesi. Wakasema mimi wamenipa shilingi milioni 40 nijenge ile nyumba, lakini wanashangaa ile nyumba mpaka sasa hivi haijafanyaje? Haijamalizika. Wakati huo huo mimi nina ushahidi wa mwezi wa 9 wananitumia message na voice ninazo, na mimi nitaziachia kwa sababu tayari nishazungumza hapa, nilikuwa nazistiri. Wananiambia kakope mabati, kakope na mbao uwezeke ili tuwananilie wafadhili watuchangie, alafu tutalipa mabati, baadaye tutalipa mbao. Kaka yangu Sefu yupo pale. Yule kaka nikamwambia, akasema mimi sikopeshi, nina madeni ya zaidi ya milioni 20 nadai nje. Wao waambie wafanye subira, wachangishane, pesa zitakapotimia tutafanyaje? Tutanunua, mtakuja mtanunua vitu, bora mjenge kwa nyumba bila kukopa. Kwa hiyo walikuwa wanataka waniweke mimi katika nini? Madeni. Hao hao walikuwa wananiambia mimi nikakope mabati, nikope nini? Nikope mbao. Hao hao leo wanasema mimi walishanipa shilingi milioni 40 nijenge ile nyumba ya Sharifa, lakini mimi ile nyumba siku ikamilisha. Kweli inaingia akilini, ndugu watazamaji? Mtu huyo huyo mtasikiliza voice yao hapa, zao wote. Huyo huyo anakuambia ukakope. Kakope tena, wanakulai, wanakubembeleza. Afu hao hao wanasema walinipa milioni 40 nijenge ile nyumba, lakini sikuikamilisha, sikuijenga. Inaingia akilini? Na maana wananitengenezea uadui, wananitengenezea kitu kunichafua katika mitandao, kama vile walivyomchafua Abdulkadri. Huyu Warda ni Abdulkadri ni shemeji yake kabisa, lakini Warda anamtukana sana Abdulkadri na voice zote zipo, mimi nitazisambaza. Anamsema maneno mabaya, na yeye ndo alikuwa anatengeneza klipu anasambaza kwenye mitandao. Allah shahidi, sisingizii. Yeye ndo alikuwa anatuma watu, huyu Warda huyu mkewe na Nasoro wa grupu Tuelekezane Peponi. Kwa hiyo mimi wameniandalia hiyo kesi. Ndio juzi naambiwa, mara nikaambiwa walivyoibomoa nyumba, niko huku sasa dawa, wananiambia kwanza kuna kesi mbili, kuna kesi ya Walka na kuna kesi kwamba ile nyumba umemuuzia mtu mmoja huko anaitwa Halfani, umemuuzia hiyo nyumba milioni 40. Ndugu mtazamaji, nyumba boma lile ukuta ule haujaezekwa, unaweza kuuza milioni 40? Nyumba ya vyumba vitatu, ukumbi na choo, boma tu ukuta, nyumba za shamba zile, sio zimejengewa labda ni zege tu lote nondo lote, yani hapana. Kwa hiyo nikawa naambiwa kwamba nimepauza pale sijui milioni 40, nimemuuzia mtu fulani akatajwa na jina. Haya, ikatoka hapo sijui wakaona hiyo haina mashiko, aingia akilini, hata watu wakija kuchunguza wakasema oh, nilipewa milioni 40 nimekula nyumba sikuimaliza. Kwa hiyo wameona sijui ile nyumba waninyang'anye wajenge wao. Lakini mimi nataka kusema yote na yote ni propaganda ambazo zinaendelea na ni katika hali ya kutaka kumzofisha mtu katika kusaidia. Mimi nadhani nasema kwa sababu mimi nikisema niache kusaidia watu au niache kuwatangaza watu, Hakuna nitakachopungukiwa zaidi, nitapungukiwa amali njema, kwa sababu ninapofanya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mimi najiandalia akhera yangu. Sasa vile watu wanakuwa wanakutenza nguvu, kwa kweli inakuja inatupa mashaka sana sisi watu ambao tunajitahidi katika kheri ama harakati kama hizi za kuweza kusaidia watu. Nadhani changamoto yangu kubwa ni hii ya huyu Sharifa Ali Mwalimu. Nikimalizia, huyu mama imefikia hatua ninao ushahidi, kama atakataa popote nitauachia, dunia nzima itaona nilimrekodi. Alinambia, wewe kama utakataa kutoa hilo neno wakfu, baba yangu mimi atakufanya kama alivyofanya watu wa Tumbe. Nikamwambia, he, watu wa Tumbe aliwafanyaje? Unakumbuka kipindi mmerekodi? Watu wote walikuwa wananitukana mimi, watu wote wananitukana, lakini wote waliokuwa wananitukana wote Allah kaishapoteza. Na eti Allah baba kaishapoteza. Nitawatumia, nitawapa hii nini kama akiba, msiitoe, lakini ni sehemu ambayo inaniuma wallahi, inaniumiza. Unamwangalia, si tulienda kumrekodi muumini, alafu haya muumini na haya mambo ya wapi na wapi? Kaua watu zaidi ya watano, wote waliokuwa wananisema vibaya mimi kipindi mmerekodi, wote wameshakufa. Haya, mbona mbunge yule Amuri yupo? Kwa hiyo changamoto ndio kama hizo, ndugu mwandishi.
Aha, labda wito wako kwa jamii wakuelewe vipi Amira kama Amira kwa kumalizia?
Kwa kumalizia, mimi niseme tu kwamba wao waendelee kutuamini, si kwangu, kwa sababu haya hayanitokei mimi. Mimi watu wengi ambao wanafanya kazi kama hizi tunawasiliana wengi, yani kila mtu analalamika ila kwa namna yake yeye yanavyomfika haya. Kwa upande wangu mimi naomba watu waendelee kuniamini, wale ambao wanahisi wananiamini na wale ambao wanahisi wao hawaniamini, basi nawaomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wasitoe kitu chao chochote, kwa sababu utakapotoa ina maana hupati kitu, kwa sababu unatoa huku nafsi haina yakini, sasa utapata nini? Kwa hiyo mimi naomba wale ambao wananiamini na wanaona vile ninavyovifanya, kwa sababu mimi kama Amirat Dawa vyote ninavyovifanya vinaonekana katika jamii, hakuna kitu cha siri. Kila kitu nikikwambia najenga msikiti najenga na naufungua na wanauona. Nikisema jamani najenga nyumba ya mayatima najenga na naifungua wanaiona. Nikisema jamani mimi nachimba kisima na kichimba na maji yanatoka na nini, furaha, wanafanyaje? Wanashuhudia. Kwa hiyo naomba wale ambao wamenishika mkono miaka 8 sasa, wapo ambao hawajai kuniacha na tunafanya nao kazi mpaka leo, nawaomba waendelee kunisapoti, waendelee kuniamini na wasisikilize propaganda za watu ambao ni mkanganyiko wa vikundi. Kundi hili linavuta kwake na kundi hili, kama Mungu mwenyewe alisema katika Qur'an. Kwa hiyo kila mtu anavutia wapi? Kwake. Huyu anang'ang'ania mpaka amchafue huyu ili kundi lake lionekane kuwa nini? Bora. Mimi yangu ni hayo, waniamini mimi, lakini pia wamwamini Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Huyo alikuwa ni Amirat Dawa, ametuelezea mengi zaidi, na hii ni sehemu ya kwanza. Tutaweza kufuatilia tuone kesi kule mahakamani au polisi imefikia vipi. Kwa hiyo tutakuwa tunawaletea habari mbalimbali, kila kitakachojiri kwa Amirat atatufahamisha, basi tutawapa mwendelezo wa kadhia hii katika changamoto kubwa aliyoipata huko Pemba. Naitwa Aisha Mpatila, asante.